Shangilia Bwana, haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea tu kumpigia Yesu wako makofi, endelea tu kumpa makofi Mungu wako. Ndiyo, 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 tunamshukuru Mungu tena, ni siku nyingine ametupa tunapoendelea tena na maombi. Leo ikiwa ni siku yetu ya saba. Bwana asifiwe sana. Katika mfungo wetu wa siku 21 leo tuko nayo siku ya saba. Naona tufuatilia kwa njia ya mtandao. Endelea tu kuungamana nasi, endelea kujiungamanisha kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kufanya maombi. Na asubuhi ya leo tunatamani tumwambie Bwana kila itwapo leo tuna ajenda. Mungu ameachilia ajenda kwa maombi haya ambayo tunayafanya, na hivyo leo ni siku yetu ya saba. Tunayo maombi ya kuomba baraka za kifedha na kimwili kwa kanisa ziongezeke, kuomba ulinzi wa Mungu dhidi ya maadui. Tunaomba kwa ajili ya baraka za kifedha na kimwili kwa kanisa ziongezeke, kuomba ulinzi wa Mungu dhidi ya maadui. Nasi tutakuwa nacho kitabu ambacho kitatuongoza. Tunavyo vitabu viwili, tuna kile kitabu cha Zaburi sura ya 91 na ule mstari wa pili, lakini pia tuna kitabu cha Wakorintho ya pili, waraka wa pili kwa Wakorintho ile sura ya 9 na ule mstari wa 8. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo vitatuongoza. Katika ile Zaburi anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Hiyo ni Zaburi 91 ule mstari wa pili. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Lakini tukienda kwenye kile kitabu cha Wakorintho ya pili ile sura ya 9, Wakorintho ya pili ile sura ya 9 mstari wa 8, maandiko yanasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Narudia tena, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo niombe sasa twende mbele za Bwana kabla mtumishi wa Mungu mchungaji mteule hajasimama kwa ajili ya kutuletea neno. Natamani sasa twende mbele za Bwana tuombe hizo baraka za kifedha katika kanisa zipate kuongezeka, na tukiendelea kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote. Nenda mbele za Bwana, mwambie tu Mungu asante, umshukuru kwa sababu amekupa neema ya kuingia imani mwake, amekupa neema tena ya kuiona siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, wewe bado utaendelea kuwa baba yetu, wewe bado utaendelea kuwa kimbilio letu. Pokea sifa Bwana, pokea heshima, utukufu, vyote ni vya kwako. Wewe umeketi mahali pasiri palipoinuka. Wewe Mungu ambaye umeketi juu sana, lakini unasema mbinguni ndiko ambako kuna kiti chako cha enzi, nako duniani umeweka miguu yako. E Bwana, tunakushukuru. Sante Mungu ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi. Sante Mungu ambaye umeendelea kutuonekania. E Bwana, ni neema yako tu na kibali chako ambacho Mungu unakiachilia kile tu hapa leo, sisi kuitazama siku tukiwa ni wazima. Sante e Bwana, umeendelea kuwa pamoja nasi. Leo ni siku ya saba, tumeendelea kuwa na maombi ya mfungo. E Bwana, umeendelea kutupitisha katika vipindi mbalimbali. Umetufundisha juu ya kuomba, umetufundisha e Bwana. Wiki hii pia umetufundisha namna gani tunaweza tukaomba e Bwana. Umetufundisha kwa habari ya maombi binafsi, umetufundisha kwa habari ya maombi ya vikundi. Umemtumia mtumishi wako e Bwana akiendelea kutufundisha, nasi tumeona e Bwana ya kwamba maombi ya vikundi ndiyo maombi ambayo Bwana yanaweza yakamfungua mtu katika vifungo mbalimbali. Maombi ya vikundi ni maombi ambayo Bwana unatamani tuombe ili Mungu tusipate kuingia katika majaribu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante. Asubuhi ya leo e Bwana umetupa tena neema ya kufika malangoni pako, na tunayo maombi yetu. Umeachilia ajenda kila itwapo leo, unatupa ajenda ya kuomba, unatupa nini tupeleke mbele zako, na kama ulivyosema, mnikumbushe, tuojiane, tueleze mambo yetu yote, tupate kupewa haki yetu. Nasi e Bwana, asubuhi ya leo tunaungana na watakatifu wako katika maombi haya ya siku 21, tukiwa na siku nyingine ya saba, tumekuja mbele zako e Bwana tukiomba baraka zako katika habari ya fedha, Katika habari ya fedha na katika habari ya kimwili, Mungu tunatamani tuongezeke, maana mwaka huu ni mwaka wa kuthibitishwa, ni mwaka wa kujazwa, ni mwaka wa kutawala, ni mwaka wa kuimiliki nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu unasema fedha ni mali yako, dhahabu ni mali yako, na dunia ni mali yako, na wale wote wakao ndani yake. Baba, ukasema tusisumbuke tule nini au tuvae nini, maana wewe unajua ya kwamba tunayo mahitaji. Tunahitaji Bwana, asubuhi ya leo tunaomba uchumi wangu ongezeke. Natamani nimiliki fedha, nikamate fedha ambazo zinatoka mkononi mwako e Bwana. Wapo watu wengi ambao wanatoa fedha, wapo watu wengi ambao wanatoa mali, lakini hizo fedha wanazozitoa, hiyo mali wanayoitoa haitoki kwako e Bwana, hawajijiungamanisha kwenye madhabahu yako. Asubuhi ya leo e Bwana, natamani nimiliki milango ya kifedha, nimiliki mlango wa kifedha unaotoka mikononi mwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niongezeke kifedha, niongezeke kimwili. Oh Yesu, ukasema msichanjwe chale za aina yoyote katika miili yenu, maanake upo Mungu unayeulinda mwili wangu, upo Mungu unayejua ya kwamba umeniumba katika ulimwengu wa mwili. Maanake yapo mambo ambayo nakutana nayo, huenda mengine sio mazuri, lakini ya Bwana, maadamu upo Mungu unayelinda nyumba, upo Mungu unayelinda, unayeulinda mji. Baba, tunaomba ulinzi wako. Baba, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, sema nasi, sema na mioyo yetu e Bwana. Huenda kuna mahala tunahuzunika, tunalia kwa sababu hatuoni tukiongezeka kifedha, hatuoni tukiongezeka kimwili. He Baba, umelituma neno hata wiki hii, semina ya kujaa na kujazwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu katika kuingia msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya 2025 ni msimu mpya e Bwana. Asante kwa kulituma neno. Kumbe similiki kwa sababu aliye juu bado hajaja. Ule uweza, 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 uweza na nguvu za Bwana, uweza na nguvu za Bwana. Ni kweli niko naye ndani, Roho Mtakatifu uko ndani yangu, lakini natamani ukae hata juu yangu ili nipate kumiliki, ili nipate kuongezeka, nimiliki fedha, nimiliki fedha, nimiliki fedha, nimiliki fedha, nimiliki fedha katika huu ulimwengu.
Unitumie kama upendavyo,
Baba, tunaomba e Bwana Mungu, asante kwa sababu unatuongezea nguvu, unatuongezea nguvu e Bwana.
nipo tayari,
Anapokuja madhabahuni pako mtumishi wako, o mchungaji wetu mteule ambaye Bwana umempaka mafuta wiki hii Bwana kutulisha neno, tunaomba Roho Mtakatifu utuongezee nguvu tena, utuongezee nguvu tena.
nipo tayari, unitumie kama upendavyo.
Wabariki ndugu zetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao Baba, wewe pamoja nao.
Nipo tayari,
Tunaomba e Bwana umiliki na uwezesho wa Roho Mtakatifu uwe juu yetu, na hata asubuhi ya leo itaenda kuwa ya baraka.
nipo tayari,
Pokea sifa na heshima katika Kristo Yesu.
unitumie kama upendavyo.
Baba, naomba na kuamini. Amen.
Nipo tayari, nipo tayari, unitumie kama upendavyo.
Yes, yes.
Nipo tayari,
Endelea kumwazimisha Bwana.
nipo tayari,
Endelea kumwazimisha Bwana. Oh Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako.
unitumie kama upendavyo.
Asante kwa sababu
Nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, unitumie, unitumie kama upendavyo.
umemfanya kuwa chombo kipya. Tunakushukuru mno Mungu, umekuwa ni mwaminifu kwa siku nyingine tena, siku ya sita ya maombi yetu haya. Tukuzwe Mungu, uinuliwe kwa sababu ya uweza wako.
Nipo tayari,
Asante kwa uweza wako na asante kwa mamlaka yako.
nipo tayari.
Ni asubuhi tena njema ambayo Bwana umetupa, nasi tuko katika hekalu lako takatifu. Tunahitaji neema yako na fadhili zako ziendelee kwa pamoja nasi katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Praise team. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea na maombi yetu haya pamoja na kujifunza neno la Mungu, jifunza habari ya maombi binafsi. Leo sauti yangu kidogo changamoto, lakini Mungu taendelea kunitia nguvu. Bwana asifiwe sana. Tujifunza habari ya maombi ya vikundi. Tumeona namna ambavyo maombi Yanaendelea kubadilisha mitazamo yetu, yanaendelea kuzalisha vitu ambavyo hatukuvitegemea katika maisha yetu, lakini Mungu ataendelea kuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunahitaji kumwomba Mungu. Tutatembea na neno linalotoka kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 105 ule mstari wa 4. Zaburi ya 105 ule mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu kupitia mtumishi wake Daudi anawaambia wana wa Israeli walivyokuwa wanapita kwenye changamoto ngumu, mazingira magumu, na pengine wakafika mahali wakamwacha Mungu wao. Ndipo Daudi analetewa ujumbe huu kusema na taifa la Israeli kwamba pamoja na hayo wanayoyapitia, pamoja na wao kumfika mahali wakamwacha Mungu, lakini Daudi aliendelea kuambia, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Kumbe tunapaswa kumtafuta Bwana na nguvu zake na kuutafuta uso wake siku zote. Ni neno la ajabu sana. Sasa hapa unapomtaka Bwana, maana yake Mungu anataka utengeneze mahusiano yake na yeye. Sasa inaonekana kwa siku tulizo nazo watu wanatamani sana nguvu za Mungu kuliko kumtaka Mungu. Na utasikia wengine wanakwenda Nigeria wanatafuta nguvu za Mungu na wanazipata lakini si kumtaka Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamani sana kumtaka Bwana na nguvu zake. Kwa kipaumbele cha kwanza ni kumtaka Bwana. Ukimpata Bwana, hizo nguvu zinakuja tu. Sasa ukafikiri kama nakutania, unaweza ukauona mfano wa watumishi ambao wanataka nguvu pasipo kumtaka Bwana, na kweli wanazipata. Hebu tuangalizie kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7. Mathayo sura ya 7, tuanze ule mstari wa 20 tupate picha hapo kwa watu ambao ni watumishi lakini wao wanataka nguvu za Bwana pasipo kumtaka Bwana. Angalia anachosema, ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Endelea. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yangu ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi, sikia sasa, watasemaje? Wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hata kufanya unabii kwa jina lako? Maanake walikuwa na nguvu, si ndio? Walikuwa na nguvu za Bwana. Na kwa jina lako kutoa pepo. Si mnakumbuka na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watafanyaje? Watatoa pepo. Lakini hao walikuwa na nguvu za Mungu, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Unaona eh? Ule msala, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa hawa walitaka nguvu pasipo kumtaka nani? Bwana.
Na wengi wakizipata nguvu, wao wanafurahia kupata nguvu kuliko kumpata Bwana. Si mnaona ule mfano wa wale wanafunzi walivyotumwa na Yesu, wakaenda kote kote wakahubiri, wakaanza kutoa pepo na mambo na miujiza mingi ikawa inatokea. Walivyorudi kwa Yesu, wanampa ule mrejesho, wakasema, Bwana, kule tulikokuwa tunakwenda, ulikotutuma, pepo wametutii. Wakafurahi sana. Lakini Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Maana yake walikuwa na mahusiano mazuri na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nguvu za Mungu sio mbaya. Nguvu za Mungu zinatusaidia tunapokuwepo hapa duniani kushinda nguvu za adui Ibilisi tukiwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nguvu za Mungu haziwezi kumpeleka mbinguni Mkristo. Sijui kama tunaelewana hivyo. Nguvu za Mungu zitakusaidia ukiwa hapa duniani kupambana na falme, kupambana na mamlaka, kupambana na wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini mahusiano yako na Mungu ndio atakufanya ufike wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumtake Bwana na nguvu zake. Tunamtakaje? Leo tutaendelea na semina yetu ambayo Mwalimu Mgisa Mtebe anaendelea kufundisha kwa habari ya namna ya kuzipata nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Na hata kama hautakuwepo, utaendelea kumfuatilia kwenye mafundisho yake ili uweze kuzipata nguvu za Bwana. Lakini leo tuombe ama tuombe maombi ya kumtaka Bwana na nguvu zake, alafu atupe neema, atupe nguvu ya kutafuta uso wake siku zote. Si kama tunaelewana? Unaweza ukaamka siku nyingine hauko vizuri, lakini ukiendelea kumwambia Bwana, nitie nguvu, niendelee kutafuta uso wako usiku na mchana, atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwaombe praise team mpite mbele, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu ili tuombe. Leo tuna ajenda moja tu, tumuombe Mungu, tumtake Bwana na nguvu zake. Tumtake Bwana na nguvu zake, alafu atupe nguvu za kutafuta uso wake siku zote. Yes, Jesus.
Nipo tayari, nipo tayari,
Ndio. Yes. Hata ona atufuatilia online.
unitumie kama upendavyo.
Take Bwana na nguvu zake. Tafuta uso wake siku zote.
Nipo tayari,
Ndio.
nipo tayari,
Tuko tayari Bwana. Yes.
unitumie kama upendavyo.
Ndio.
Nipo tayari,
Niko tayari.
nipo tayari,
Niko tayari.
unitumie
Nitumie
kama upendavyo.
aupenda
Oh, nipo tayari,
tayari.
nipo tayari, unitumie kama
Upenda
Baba, nipo tayari,
tayari
nipo tayari,
tayari.
unitumie
Unitumie
Nipo tayari, nipo tayari, unitumie kama upendavyo. Baba, nipo tayari, mimi nipo tayari, unitumie kama upendavyo. Nipo tayari, nipo tayari, unitumie
Unitumie kama
kama Baba, nipo tayari, nipo tayari,
tayari,
unitumie kama Bwana, nipo tayari,
unitumie nipo tayari,
nipo tayari, unitumie
unitumie
kama
kama upenda,
Baba, nipo tayari,
nipo tayari,
nipo tayari,
tayari,
unitumie
unitumie kama upenda,
kama Bwana, nipo tayari, nipo tayari,
nipo tayari, tayari,
unitumie
unitumie kama upenda,
kama Baba, tupo tayari,
tayari,
tupo tayari. Sema na sisi Bwana asubuhi ya leo, tupo tayari kuzungumza.
ututumie
Nipo tayari, nipo tayari,
tayari, tayari,
unitumie
unitumie kama upenda,
Baba, nipo tayari,
tayari,
nipo tayari,
tayari,
unitumie
unitumie kama
kama wewe Baba, nipo tayari,
tayari,
nipo tayari,
tayari,
unitumie
unitumie kama Endelea kumwambia Bwana niko tayari.
kama upendavyo, upendavyo.
Paza sauti yako, mwambie Bwana niko tayari, uendelee kunitumia kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Endelea kupaza sauti mbele zako, endelea kupaza sauti mbele za Bwana. Mwambie Bwana niko tayari, mwambie Bwana niko tayari, uendelee kunitumia kama upendavyo katika majira haya, katika nyakati hizi ambazo Bwana unatuambia ya kwamba takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake usiku na mchana, tafuteni uso wake siku zote. Baba, watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo tena, tunahitaji nguvu, uweza utokao kwako. Tunahitaji kujazwa, kuvikwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu anapokaa juu ya watu wako, Mungu akafurika juu ya watu wako, watu wako huitenda kazi kwa nguvu na mamlaka atokayo kwako. Watu wako hupata ushuhuda wa kushuhudia matendo makuu ambao Bwana unaendelea kututendea. Nguvu zako e Bwana zinapotufunika, kuna kitu kinazaliwa katikati ya ulimwengu wa roho ambacho kitakusukuza wewe, kitakusifu wewe. E Bwana, kwa neema yako tunatambua nguvu za Roho wako Mtakatifu anapotuatamia, Anapokaa juu yetu husababisha mambo yakatendeka katika ulimwengu huu tulio nao. Bwana Yesu, tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu akakae juu yetu sasa, atuvike uweza utokao kwako, kama ambavyo Roho Mtakatifu alivyotulia juu ya uso wa maji. Mungu kapata access na mamlaka ya kutamka neno nalo likawa. Baba, Roho wako Mtakatifu aendelee kutusaidia, kutuatamia, ili tunayoyatamka mbele za ufalme wako, ishara na miujiza inatendeka, maajabu yanatendeka, wagonjwa wanapata kupona, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, waliofungwa wanafunguliwa, kwa sababu ya uweza na nguvu na mamlaka yatokao kwako. Baba, endelea kutusaidia, endelea kutusaidia, endelea kutusaidia, endelea kutusaidia. Tunajongea mbele ya kiti chako e Bwana, tunahitaji mahusiano mazuri na wewe Yesu Kristo, kama ambavyo Mariamu alivyochagua fungu jema la kukaa magotini pako na kusikia maneno yako, kusikia ushauri wako, kusikia maelekezo yako, kusikia kile ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili ya mtumishi wako na watoto wako. Baba, hata Martha alivyoona ndugu yake hawezi kumsaidia, akaleta lalamiko kwako akisema, Bwana Yesu, huoni mimi natumika, ninahangaika, ndugu yangu ananitazama tu, hahitaji kunisaidia. Lakini ulijibu neno moja tu, Martha, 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 unahangaika na vitu vingi. Dada yako Mariamu amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa machoni pako. Baba, nasi tuko magotini pako, tunahitaji maelekezo kila wakati kutoka kwako, kama ambavyo Bwana unasema anayefanya mapenzi yako Baba unapendezwa naye. Anayefanya mapenzi yako Bwana anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga jumba juu ya mwamba, pepo zikavuma zikaipiga nchi, lakini nyumba ile itaendelea kusimama kwa sababu imejengwa katika msingi ulio imara, na msingi huu ni wewe Yesu Kristo. Baba, kwa neema yako tunaomba kutengeneza mahusiano yetu pamoja na wewe, ututengeneze, utukarabati, ututengeneze kwa vyombo vyako vitakatifu, ututengeneze tuwe dhabihu iliyo takatifu mbele zako, ututengeneze tukakae katika uweza na nguvu zako, ututengeneze tuwe na unyenyekevu mbele zako e Bwana, ili tunachokisikia kutoka kwako tukitendee kazi e Bwana. Baba, sante kwa neema yako. Endelea Bwana kututumia watoto wako na watumishi wako kama upendavyo, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba, tunahitaji nguvu zako kwa nyakati hizi tulizo nazo sasa. Utusaidie e Bwana. Nguvu zako tunapozipata e Bwana zinatusaidia kupambana na ufalme wa giza tunapokuwa hapa duniani. Ndio maana ukatuambia, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ibilisi ambazo hazitawashinda. Kwa rehema zako na fadhili zako e Bwana, tunaomba mamlaka na nguvu zako e Bwana ambazo ulitupa siku ambayo tulikukiri kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tunahitaji amri na mamlaka itokayo kwako ili tuweze kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui shetani na nguvu zote za adui ibilisi. Baba, Tusaidie Bwana, maana tunazama za uovu, tunazama za ujinga, tunazama ambazo Bwana maasi yamezidi, maasi yanazidi kuongezeka. Lakini kwa neema yako Bwana, kanisa lako lisaidie liwe na mahusiano na wewe mazuri, ndipo Bwana uweze kuachilia nguvu kutoka kwako. Tunahitaji msaada kwako Bwana, bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote likadhihirika na maajabu yako yakadhihirika. Baba, tunaomba utusaidie kama ambavyo uliwasaidia wanafunzi wako wakatoka wakaenda wakihubiri neno na neno, wakilihubiri neno lako. Maandiko yanatuambia ishara zikafuatana na hilo neno walilokuwa wakilihubiri. Waliweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, watoto walisema kwa lugha mpya na walitoa pepo kwa jina lako. E Bwana, kwa neema yako tusaidie tunapoelekea kuijaza nchi kwa mwaka huu. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji kila ambacho Bwana umekukusudia katikati ya maisha yetu. Baba, uinuliwe, utukuzwe Bwana, kwa sababu ya uweza wako na mamlaka yako na nguvu zako. Tunahitaji neema zako Bwana katikati ya ulimwengu huu tulio nao. Utukuzwe mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu unatenda. Sante kwa uweza wako, sante kwa rehema zako ambazo Bwana unatusaidia, unaendelea kutusaidia, unaendelea kutusaidia, unaendelea kutusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia uweza wako na nguvu zako, na nguvu zako zikatembee kwa moja moja katika kanisa lako, katika uweza wako. Tunahitaji Bwana msaada wako. Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako na rehema zako na uweza wako ambao kila wakati Bwana unatutendea. Lakini si hivyo Bwana, asubuhi ya leo tunaleta taifa hili mikononi mwako. Oh Baba, wajalie watoto wako na watumishi wako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oh Baba, tunahitaji neema tokayo kwako, waendelee kumsaidia pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, endelea kumsaidia katika jina la Yesu. Makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oh viongozi wote, wabunge, mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa, katika jina la Yesu, iwe ni wakuu wa wilaya. Baba, tunawasogeza mikononi mwako, endelea kuwapa hekima na maarifa yanayotoka kwako kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunawaleta watumishi wako mikononi mwako, maaskofu wetu, wachungaji wetu, wainjilisti wetu, makatibu wetu, viongozi wetu wote wa chama na serikali, idara mbalimbali. Baba, tunaomba hekima itokayo kwako ukaongoze watumishi wako Baba, kwa rehema zako tuone nguvu zako zikiwatamia, tuone maajabu yako yakiwatamia, na wape nguvu ya kutafuta uso wako usiku na mchana. Wape neema ya kuendelea kukulingana wewe katika maisha yao, ili kusudi lako liweze kutimia katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuinua Mungu, ninakutukuza Bwana kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya matendo yako makubwa. Tunakusubiri wewe, tunakutegemea wewe, na kama ambavyo Bwana unatuambia, wamngojao Bwana, oh, watatiwa nguvu, watapewa nguvu, watapewa nguvu, na wale wanaozimia Watapewa nguvu. E Baba, tunahitaji nguvu zako katika nyakati hizi ambazo watoto wako inafika mahali wanakata tamaa, lakini Mungu unaendelea kutusaidia, lakini Mungu unaendelea kutupigania. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa neema yako tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo Bwana unaendelea kutusaidia, kwa jinsi ambavyo Bwana unaendelea kutupigania, kwa jinsi ambavyo Bwana unaendelea Bwana kututegemeza watoto wako. Na leo asubuhi ya leo tunamleta mtumishi wako, mwalimu wa semina, anaendelea na semina. Baba, endelea kumtia nguvu, endelea kumtia nguvu, endelea kumpa hekima itokayo kwako Bwana, endelea kumtumia kwa kadiri upendavyo Bwana, lile siri ya ufalme wako uliyoikusudia e Bwana katika majira haya, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana. Kanisa lako tunaendelea kuliweka mikononi mwako, endelea kuwasaidia watu wako. Tunajua kuna mahitaji mbalimbali wanayoleta mbele zako, mfalme wa amani. Baba, ukajibu sawa sawa na haja ya mioyo yao. Baba, ukawajibu sawa sawa na haja ya mioyo yao. Liendelee kutukuzwa na kuinuliwa jina lako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba. Tunakuinua, tunakutukuza mno kwa namna ambavyo Bwana unaendelea kutusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza mno kwa namna ambavyo Bwana unaendelea kutusaidia kila wakati. Bwana Yesu, Bwana Yesu, semina yetu hii tunaikabidhi mikononi mwako. Endelea kutusaidia Bwana, endelea kutusaidia Bwana. Hata wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Baba, uendelee kuhusika na kutembea pamoja nao kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuinua mno, ninakutukuza Bwana kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya uweza wako, unaendelea kutusaidia kila wakati, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja na sisi tangu asubuhi ya leo, uko pamoja nasi, unaendelea kutusaidia. Baba, pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana unaendelea kutusaidia, unaendelea kututendea matendo makuu, unaendelea kutuhudumia Bwana kwa nguvu zitokazo kwako. Baba, zaidi ya yote utupe neema ya kuendelea kukulingana wewe, kutengeneza mahusiano mazuri pamoja na wewe. Baba, utusaidie watoto wako, tusaidie watumishi wako, saidia kanisa lako, saidia praise team, saidia kwaya zetu, saidia wazee wa kanisa, saidia wahudumu wote, saidia viongozi wote wa idara zote, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru mno. Sante kwa rehema zako, sante kwa upendo wako, sante kwa kila ambacho Bwana umekikusudia katikati ya maisha yetu. Lakini Bwana utaendelea kuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu, utaendelea kuitwa Bwana katikati ya maisha yetu. Tunakuhimidi wewe, tunakutukuza wewe kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako. Baba, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana unatusaidia. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana unatusaidia. Asante Bwana Yesu, kwa maana unaendelea kutusaidia. Asante Bwana Yesu, liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako katikati ya miungu, jina lako likue. Baba, kwa neema yako wewe inuliwe siku zote. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, tunarudisha sifa na utukufu kwako, kwa maana Bwana unaendelea kutusaidia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi.
Sasa ni wakati wa kumtolea Bwana matoleo yetu. Na mimi nipate bahasha matoleo. Tuendelee kumwomba Bwana asubuhi, mchana na jioni. Asante Bwana Yesu. Shika sadaka yako tumwombe Bwana. Hata wewe unayetufuatilia, ni wakati wa kumtolea Bwana matoleo. Bwana Yesu, tunakushukuru. Umekuwa ni mwema mno. Umekuwa ni mwaminifu sana. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa watoto wako. Umetupa kibali cha kukanyaga katika hekalu lako takatifu. Lakini sasa e Bwana, tunakutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba Mungu ikubali sadaka hii, ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii kanisa lako liwe na nguvu. Kupitia sadaka hii kanisa lako likapokee uweza wa Roho wako Mtakatifu. Kupitia sadaka hii uendelee kutufungua watoto wako. Kupitia sadaka hii utubariki tunapotoka na kuingia. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu, kanisa tuseme amen.
Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu. Umestahili na utukufu. Umestahili na utukufu.
Utukufu.
Umestahili
Anastahili heshima na utukufu.
na utukufu. Umestahili Bwana na utukufu. Bwana umestahili na utukufu. Umestahili na utukufu wote.
Baba, unastahili heshima na utukufu. Sante kwa wema wako. Watoto wako, watumishi wako wamekutolea matoleo kwa mioyo yao ya kupenda. Nami e Bwana, ninaomba sadaka hii ukaipokee, kapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii uendelee kuwapa nguvu, hata wale waliodhimia watie nguvu. Kupitia sadaka hii wale waliofungwa wakafunguliwe na nguvu zako. Wale waliotekwa mateka wakafunguliwe na nguvu zako. Baba, tunakushukuru mno. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako aliyeko online sasa. Amekutolea sadaka yake kwa moyo wako ikupenda. Baba, ukaikubali sadaka hii, uendelee kumtia nguvu, uweza na mamlaka yatokayo kwako katika vipindi tulicho nacho hiki cha 2025. Ni mwaka wa kuijaza nchi, ni mwaka wa kujaa nguvu za Roho wako Mtakatifu, ni mwaka wa kuvikwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Katika msimu huu mpya wa 2025, mtoto wako tuweze kuifanya kazi yako kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru mno. Sante kwa ajili ya watu wako na watumishi wako. Kwa sadaka hii Bwana, endelea kuwabariki wanapotoka na kuingia kwa ajili ya utukufu wako. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ya rehema zako. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu akuangazie nuru zake na uso wake na kukufadhili.
Bwana Yesu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.
Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili.